Kwenye gesti tu kila siku mama unahamishwa, mama loji hii, mama kesho loji ile kule, mama kesho kutwa unapelekwa huku. Kama mwanamke kweli na wewe angekuweka ndani tukakuona naye mwanamke wa maana. Unaleta ujanja kizamani hapa mjini, unataka kuwaingia watu maungoni, unapata pata mabwana wenzio waume wenzio, unda chako na wewe vile vile utumie. Sikia maneno haya. Anaitwa Jessica Haule Cute Baby.
Sisi oven bwana, muda wote mashine zinachemka na tunazitunza. Upo shoga yangu, maana umetaka nifunguke sasa, ndio nakufungulia ukurasa, nakufungulia kitabu. Wanene sie tuna uzuri wa sura, wanene sie hatuna shepu tu, haizuru matumbo ya kasi mitanki, lakini sisi watamu dada yako, uliza uambiwe.
Koma sana tena ukomae. Kwenda kumjaza kaka yako maneno ili niachike, ulisikia wapi? Wajua nilikotoana na kaka yako? Wajua ninachompa kaka yako huko ndani? Wajua ninavyoparaga ukuta kama mwanga wewe? Mtoto wa watu na ninyi na feni mpaka nataka kukatika shingo ili nilinde ndoa yangu. Mbwa wewe unataka kuja kuniharibia ndoa. Wifi, sina asili ya mashilingi kupiga kelele mfukoni, asili yangu mie noti tu kimya kimya kwenye pochi. Sina hulka kwenda kukopa mkopo benki bila title deed ama logbook.
Alokuambia mjini kwamba uko vizuri, ndugu yangu kakudanganya kweli kweli. Zina kustiri makeup tu mjini na mawigi ya kubondi. Huyo alokujaza pampu mjini ndugu yangu. Mcheke dida nenepe, kwani nina shida gani? Sikia maneno mwanamke, umekomaa misuli kama unacheza mieleka. Ndugu yetu Mayweather au mshangiliaji wa Mtibwa.
Kwako vibaya na kunipaka matope ni ishara kubwa ya kwamba unaniogopa, kwa sababu siku zote msikia kunya hunya, alafu ile harufu kwake akaiona tamu, lakini kwa mwenzake akaiona tungu. Kuku wa kideri wewe unaitapatapa kutafuta dawa na dawa iko juu ya dari. Ni atemie chonde chonde.
Adui yako usimnunie, mchekee tu. Kama ndugu yangu umepotea njia. Adui wako wengi kweli kweli, wengine tunakula nao tunacheka nao, lakini hakupendi hata kidogo. Anatamani asikuone kwenye mazingira yako, lakini ndio basi tena. Alichokitaka Mwenyezi Mungu kukifuta itakuwa kazi kweli kweli. Sikia kitu kitamu kweli kweli, hata pale binadamu anapotaka kukugusa kwenye engo zako, wala katu usimchukie adui, mchekee tu.
Wema umenulia sanda mie mwanandani kunifisha. Ndugu yangu hapa usitokubakisha, ukisema nami pia nitasema. Ukiruka judo mimi naruka tikitaka. Ndio habari ya mjini. Unapotaka wewe na sisi tunataka. Tena ukimaliza kuchonga sana mdomo wako ndugu yangu, mdomo mrefu kasungururu, unaweza ukachonga ndugu yangu na silver ukavaa shingoni. Watu wakakuona ndugu yangu jinsi gani umependeza. Kwa kipi mjini? Kwa nini ndugu yangu mwenye uso ndugu yangu kama vile mkokomaa kama sidili ya mjane? Kipi hapo?